Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana Bwana Yesu. Amen. Nashukuru jioni ya leo nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na pia nashukuru kwa sababu kila mtu ananijua kwa jina na Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaweza songea mbele kidogo, maana naona tuko wachache, ndivyo tukaweza at least kusemezana watu, tuweze kuhubiri pamoja. Tafadhali itakuwa ni vyema tu tusongee tu, ndio tena sauti yangu inakuwa kubwa, ndio isikuwe na echo sana. Kutii ni bora. Kutii inakuwa ni kuzuri na kutii inapendeza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeokoka sana, nampenda Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru kwa sababu ya nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa sababu ya nafasi hii. Nilipiga simu nikizungumza na Bishop Ayubu. Tukawa tunaongea mambo fulani. Sasa sijui ilifika aje nikawa sasa namhubiria Bishop Bwana. Akasema sasa mambo haya sasa venye utafanya wewe utaenda usimame utuambie tukiwa wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa yote nashukuru mpango wa Mungu na Yesu ni mwema. Nataka twende kwa neno, na kabla sijaingia kwa neno, kuna jambo ningependa kuliguzia kidogo, na msikize tu vizuri tena kwa makini, kwa sababu mimi najua hapa Mungu ametulisha sana kiroho, tuko sawa, si ni kweli? Lakini kuna changamoto sana ambayo inasukuma watu ambao wameingia kwa Mungu. Naita kuwa kwamba mahitaji uliyo nayo yanakuwa ni mengi sana kuliko mapato yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo kitu inakuwa ni hatari zaidi. It's very dangerous. Na ndivyo unaona mpaka kuna watu ambao Mungu aliwaita, akawatia mafuta, akawafanya watumishi, but because of the spirit of lack, wakaenda kutafuta, wakatafuta sana, wakaingia mpaka kwa maagano ya wenyewe. Wengine sikupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mfano ambao niko nao mzuri is that the enemy is really at work, because hata wakati Kristo alipopitia siku 40 katika mlima akiomba akikesha, mwenye alipatana naye wa kwanza si ni Ibilisi kweli? Kwa yale mambo matatu aliyosema, alisema unaweza niinamia kidogo tu and I'll give you all this wealth, ni yangu. Because he knew in the ministry kuna kitu inaitwa njaa. And let me tell you something. Mtu aliye na njaa hakuna kitu ambaye hawezi fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na watoto hapa wanne na hawa watoto wanne hapa na njaa imejaa. Brother, hata ikiwa umeokoka nakwambia utaingia kwa dili nyingine useme, is it true? Sasa hii unaweza uko sawa. Tuko hii Nairobi, uko sawa kabisa. Na mtu anakuambia twende tutembee mahali hivi, unamwambia boss niko sawa. Let me tell you, the time that will come, it doesn't matter whether it be 5 years, 6 years, 10 years, the enemy will still come.
So are you ready? Na ningetaka tukaweza kuangalia Genesis 42 1, Genesis 42 mstari wa kwanza na wa pili.
Maandiko yanasema, basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema
Hapo tu kidogo. When Jacob learned that there was grain in Egypt. The issue is not the grain, it's where, iko wapi? Imagine walikuwa Israeli, and me I want to believe the way you believe kwamba it's the promised land. Si ni kweli? Lakini kwa sababu ya njaa, shibe ilikuwa wapi? The land of bondage. Tuko pamoja mpaka hapo? That the grain, it is the land of bondage. Na akauliza vijana wake, why do you just keep looking at? Kwa nini ninyi mnaangaliana? Na tumejua kwamba pale kuna shibe, hapa kuna njaa, mnaangalia kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambia sasa, chukueni safari, muenende mkatafute nini? Chukueni fedha, chukueni kila kitu, go and get food so that you will not die. From the land of covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akakuita, akakusimamisha, akakutetea, akakuosha, mambo yote yakafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko sawa kwa Mungu, but the want inapatikana wapi? Ndio sababu utasikia kuna mtu anaombea watu pale Kayole, twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo utaona kweli imepita mimi nitoke kweli, hata nichukue pikipiki, I want to drive a TX. Twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi I was talking to another sister of mine. Ikawa kazi yake kuna changamoto. Akasema she was told by another sister, twende nikupeleke kwa mama fulani, yeye wenye nakupiga atawazuia, lakini pande yako atafungulisha wateja because of the want. According to this story of the Bible, tunaijua vizuri sana. Hiyo venye walitoka, it took God through Moses. They became slaves. Walienda wakapata chakula, ni kweli. Kitambo kidogo, the father followed. Hatukusikia kurudi kwao tena because of hunger and the price. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mfalme aliyeinuka ambaye hakumjua Yusufu, who is the son of Jacob. And the game was over. They became slaves. You know the story. And I do believe that God is faithful. That today God can tell you 1 plus 1 can equal to anything that God says it is. Not even 2. Bwana Yesu asifiwe. And I also believe because God is faithful and merciful. If God can give you salvation, I want to believe you that by His grace and by His mercies, you can wave that door of want and need goodbye and waves you back. Never for you to ever see it again. And you enter your Sabbath. Because God establishes His chosen people. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tuko pamoja. Na kabla niendelee, I like maybe to make a declaration and a declaration of faith. We are starting just 2023.
Na ningetaka Mungu kwamba atubadilishie stori zetu. He's the one who said, knock and I open the door for you. He's the one who said, ask and it will be given unto you. Bwana Yesu asifiwe sana. And Father, you are faithful and you are merciful, and this evening, my Father, you are gathered under your feet. We pray by the mighty name of Jesus that, Lord, the gates that opens to the realms of wealth and health, that only God you provide, my Father. We pray that today in the evening, that those gates free open now in the mighty name of Jesus. May the spiritual realm hear, and may those gates bring forth the wealth for the sake of your people, so that my Father will be able to worship you, and my Father will be able to use those resources to stand in the gap for your work and for your ministry. Father, hear our prayer this evening, and I do pray, King of Kings, that will never be the same again. Father, we pray that those gates may hear and may they open in Jesus' name. Amen. Mungu awafungulie malango hayo na msibaki wa kawaida, Bwana Yesu. This 2023, kwa sababu hata huduma inahitaji a lot of financial power. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Right now we are talking about going to help our parents back home, going to help our sisters. We have been given the word, we have been given the grace, but we need the finances. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. And that's what maybe the enemy is really fighting to make sure you don't get. But God is faithful. Na kwa ajili ya mambo hayo ninaongea tu, pia Mungu anataka tuwe watu ambao wamekamilika sana mbele zake. I do know that you know that once you are born again today, like what God did today, there are people who give their souls to Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. That's the first step. Lakini Mungu hakuchukua Israeli from the hand of Pharaoh akawapeleka Kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikwambie leo, never expect that in your salvation. Huwezi okoka leo, because imagine what will happen if today you say, yes Lord, I agree, na nimekiri that you are Christ. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka leo, eh? Na kesho uko na visa, you are going to America. You leave him. Utasema hata wokovu ikae sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi okoka leo kusema ukweli, kesho ukuja hapa na V8. There's a process. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuitwa, kuna kutengenezwa, kuna kupitia up to the time that God sees now wewe uko sawa ukiwa Caleb, wewe uko sawa ukiwa Brother Peter. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema yes, you are now my vessel. That's the process I want us to go through. Ndivyo tukaweze kujua kwamba kwa hii process we don't miss the mark. Kwa sababu kweli ukimiss a mark utarudia hiyo darasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Mitihani utafanya tu. And I tell you, God is very faithful. Utaona umeketi na watu unajua kanisani unafanya exam, wengine wamepita, wewe umebaki. Sure. In that process inaitagwa the wilderness. Kwa hiyo kupita hiyo, Bwana Yesu asifiwe sana, kuna mahali umekosa. And it's a very dangerous process because kumbuka wale watu katika ile jangwa Mungu aliua.
Kwa sababu ya kitu moja. Gabriel. Tukiangalia story ya Daudi, the Bible says that David and his God was given testimony that I have seen a man whose heart is after my heart. Is it true? Kitambo ufike hapo, personally I call it divine because only God knows us. Even the anointing was of David, it was very different. Kumbuka wakati watu walipolalamika sana kwa Samueli wakasema wanataka mfalme, Mungu alituma Samueli akamwambia ni sawa, but these are the things that the king you want atawafanyia hivi. Na akamwambia enda uwateue nani? Saul. Saul alitiwa mafuta na chupa na Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Because he was a king ambaye watu walisema wanamtaka. Like the way we go to the ballot. But when it came to David, Samuel was ordered, enda kwa nyumba ya Yese, chukua nini? Pembe inamaanisha nini? Yes, Pastor Mwanzi. Pembe inamaanisha nini kwa ulimwengu wa roho? Pembe ni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pembe ni mamlaka, na ni mamlaka ya nani? Na wakati Daudi alipotiwa mafuta, alirudi kwa nini? Kuchunga. Alitoka kwa kuchunga, alirudi kwa mafuta, ikafanya kazi mpaka akaua Goliathi. Si ni kweli? That process, kwenda kuchunga ng'ombe kwa Daudi. Sasa amekuja kwa Samueli, ametiwa mafuta. Rudi kwa, he was separated from the parents, he was separated from the brothers. Ikakuwa ni yeye na Mungu. Ndivyo alifanya mambo yote, kuwa dubu, kuwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Up to the time alikuja akaangusha Goliath. Na haikuishia hapo. Ndivyo mama akasema kweli Sauli ameua 1000 lakini Daudi ameua maelfu. Ikawa uhai wake very powerful. Sasa wakati umeokoka, wakati umeenda pale nyumbani umeomba tofauti. Huyu ametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani huyu anauza vitu zangu? Bwana Yesu asifiwe. Vita vinaanza hapo. Daudi ilibidi apotee. From the time he was anointed to the time he became king, 16 good years. Hebu angalia Job 23 number 10. Job 23:10. Nitaharakisha kidogo kwa sababu tuko na mambo kadhaa ningetaka tuweze kujifunza.
Andika anasema mstari wa 10.
10, yes.
Lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Tosha. Nataka nisome kwa Kizungu. But he knows the way I take. When he has tested me, I'll come forth as gold. When he has, Bwana Yesu asifiwe sana.
The way I think, kwamba Mungu anayejua njia yako, when he has tested me. Nani amekujaribu? Now there is this process. Unaweza andika kidogo hapo kwamba there is calling, there is separation, that God separates you like the way you have seen he separated David. Then he prepares you so that he can take you to where he wants to take you, and then he fulfills. And you look at the story of Joseph. Bwana Yesu asifiwe sana. Joseph aliuzwa na ndugu zake akiwa na miaka 17. Ndivyo walimweka katika shimo, wakamuuza. And it took 13 years, because at the age of 30, that's the time Joseph aliweza kupata ule ufunuo wa ndoto ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo story ya Joseph mnaijua vizuri. Kutoka aende apate kibali, apatane na mke wa mfalme, awekwe kwa jela, apatane na wale watu wawili, wamsahau mpaka Mungu mwenyewe akuje. If you are Joseph today, unaweza vumilia mambo. And remember, Joseph was without any sin. 13 years. Ndivyo Mungu afanye nini? Amkamilishe. Na kwa process hiyo kuna kitu pale tunasoma katika Warumi 5. Let's go to Romans 5. Romans 5 tuanzie hapo 3, tuende tu pole pole tu. Warumi 5.
Maandiko yanasema mstari wa 3, wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Yes. Kidogo tu. Not only so, but we also glory in our suffering, because we know that suffering produces perseverance. Perseverance kwa neno lingine kwa Kiingereza ama kwa Kizungu is called patience. Bwana Yesu asifiwe sana. Patience or perseverance ndio inaleta kitu inaitwa character ama experience. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nasikia Bwana, it's very hatari sana wakati unapopitia katika jangwa. Make sure. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapa kwetu tumepewa hiyo neema. Ujiangalie wewe mwenyewe, umetoka ukiwa sawa sawa. Usiruke hiyo process. And remember kwa hiyo process, ushaisikia watu wakitoa ushuhuda kwamba nilienda kupiga miungu ama nilienda kupiga shetani. Unasikia Mungu anakuambia, hey, hata mimi unaniita shetani. Is it true? Is it true ama ninaongea mambo yangu? Yeah? So may the Lord give us the spirit of discernment. Ndio uweze kujua. Kwa hiyo Wilderness. Utasahau mahali Mungu amekutoa. You are struggling with your flesh. Na anajua wewe ni mwanadamu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua vizuri because he knows your end from the beginning. Is it true? Alikuwa anajua pengine ukichokoza Wachira kidogo hivyo mpaka ngumi zinaanza kuwa moto, nyama inaanza kuchemka. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to take you back kidogo. Unakumbuka ndugu Dominic akihubiri hapa akasema kuna wakati na ameokoka, ungemobstruct kidogo hivyo kwa barabara, angetaka nafasi ya kupite, akufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. That's a process. Na usipoishinda mtihani utarudia. Ndio sababu kweli hapa Yesu ni Bwana. And my brothers and my sisters, wacha nikwambie, this thing I'm talking about, that's what brings maturity. Maturity haikujangi kwa sababu unaomba sana, kwa sababu kweli utafunga hata 21 days, lakini ukienda pale kwako kwa nyumba upatane na mtoto ameenda amekuja, sijui amefanya nini, unamuita majina yote mrefu kutoka hapa mpaka Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Ama usikie mama mwingine huko amechuna mtoto, unaenda huko na mwiko vita. Mpaka unashindwa. Huyu ametoka maombi 21 days fasting. Maturity does not come with prayer, does not come kwa ajili ya kuimba kwaya. No, hizo ni karama. Those are gifts. So ni vizuri uweze kujua wakati wako ambao uko katika hiyo process, Mungu anakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine wewe ulikuwa unajua ukipita pita hivyo pita hivyo. Nashukuru baba alitoa ushuhuda hapa. Sema angeenda hivyo apatane na chupa, hawezi piga teke. Chua. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeanguka mtihani. Lakini wakati itafika uone wale marafiki tulikuwa tunafanya nao hivi hata siwataki. To an extent you delete the number. Jua imeanza kuingia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Maturity hata si unabii. Hiyo ni karama Bwana. Na hebu tusomee Hosea 7:8. Hosea 7:8 tafadhali.
Maandiko yanasema mstari wa 8 nasema Efraimu
Kidogo tu. Nataka tuende pole pole tu. Ephraim is a tribe, si mtu. Ni watu kama sisi vile tulivyo sasa, tunaitwa na nyuri saba, si ni kweli? Sawa.
Efraimu ajichanganya na mataifa.
Ehe.
Efraimu ni mkate usiogeuzwa.
Efraimu alichanganya
Mataifa.
na alafu Efraimu ni
Mataifa. Mkate usiogeuzwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikupatia chapati leo imeiva pande moja, pande nyingine haijaiva, utakula? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia sana kwa hiyo process, usitoke kama huo mkate kwamba umeiva pande moja ingine haujai. Nakwambia hata ukiwa kuhani utakuja hapa utatukana watu, utaongelesha vibaya tu, utaambia kwa nini unaniangalia na macho inakaa hivi na hivi na mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nilisikia mwingine nikaona mimi I'm not a fan of TV.
Nikasikia mwingine ameambia watu, "Oh, mmekataa kutoa, basi tokeni muende." Si mchungaji, lakini ile process haikukamilika kwa sababu kwa lile jangwa ni kuchongwa. Ukiona Ayubu akisema, "I came with nothing and with nothing I return." Hey, sema kufika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu alilia tu moyo wake, because I know that my Redeemer liveth. Ukisikia mtu akitoa ushuhuda akisema kweli, mimi jinsi Mungu ameniokoa na mambo yote, I say like Job, huyo mtu amepitia, si mchezo. Remember, wakati unapita katika lile jangwa, nini inakuwa kwa jangwa? Yes, jua inapeananga nini? Moto, joto, desert heat. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia utaangalia mpaka ndugu yako atakwambia, you are calling me my brother. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati I needed some money urgent. Nilikuwa changamoto mahali. And I knew my own brother. Kenye kadogo tu. Alikataa kuja hapa. Nimekasomesha. Kama ya boss. Niko na hii na hii na hii na hii na hii na nini. Okay, I knew that hiyo pesa anaweza toa hivi. Au ukipata next year, ukipata the next year, ukipata lakini unajua aliniambia aje? Mara ya kwanza alinyamaza. So I decided to go a bit hard. Kamuuliza, ndugu, wakati niko kwa shida kama hii, kwani unataka kuniacha? Akanijibu, si nimechokoza. Akaniambia, me I learned the hard way, thank you. Full stop. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia sana wakati unapitia katika hilo jangwa. The heat, the desert heat. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba usitoke ukiwa bado hujakamilika. Hujakamilika. It's very dangerous. God's experience. Na huwezi fikia hiyo. Hapo tulikuwa tunasoma katika Romans. Sema perseverance goes to character, and character goes to hope, and hope. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, but hope does not put us to shame. Huwezi ukashinda mambo haya yote, ibaki utaaibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukaaibika, maana because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us.
Nirudie. And hope does not put us to shame. Because kwa sababu ya ule upendo wa Mungu ambao Bwana ametuwekelea ama kutumwagilia kwa roho zetu kupitia kwa Roho Mtakatifu ambaye ametupatia. Na ndivyo tunatoka kama ile fine gold. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo hapo sasa Mungu atakuja, atajitukuza, ndipo hapo Mungu utamuona. Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Ningependa tu kwa dakika kidogo tuweze kuzungumza habari za Abraham. Abraham is our father of faith. Bwana Yesu asifiwe. He's our father of Abraham. Wakati Mungu alipompenda alimwambia fanya hivi, wewe Abraham, chukua mke wako and what you want, toka kwa baba yako Tera, and I take you to a foreign land, an unknown land. Hapo unajua anapelekwa wapi? Ndivyo huko alienda akapatana na kina Abimeleki, akaenda akapatana na kina the kings walikuwa wa Sodoma na Gomora, walikuwa wanaomba miungu, akapata mpaka bado na Melkizedeki huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo process yote ya Abraham kuwa separated, akaambiwa, aliitwa na Mungu, akaambiwa wewe fanya hivi, toka. Akatoka, akakuwa separated na watu wao, akakuwa sasa being prepared. Ndivyo alikuwa anapatana na hao majaribu up to fulfillment. It took Abraham 26 years. Na bado amemtumainia nani? Amemtumainia Mungu. And that's how Abraham gained jina Father of Faith. Tuko pamoja mpaka hapo? Unaangalia mahali uko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama ni tabia, sijui kama ni hasira, sijui kama ni wivu, maana roho ya wivu ni mbaya sana. Angalia sana usitoke ama ukuwe classified kama the tribe ya Ephraim, half baked. Praise God. Na ndivyo tumeambiwa pale ati kwamba wakati tumeshinda, that shame will not be part of it, that we be given rest. Ningetaka kidogo tuweze kusoma Deuteronomy 29. Deuteronomy 29 mstari wa 5.
Yanasema mstari wa 5 inasema, nami miaka 40 nimewaongoza jangwani, nguo zenu hazikuchakaa juu yenu, wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako.
Hamkula mkate wala hamkunywa divai wala kileo, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Asante. I did this. Bwana Yesu asifiwe sana. So that you might know that I am the Lord your God. During the 40 years in the wilderness. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 40. I led you through the wilderness. Your clothes did not wear. Yaani hiyo tunajua nguo zao hazikuisha, viatu vyao havikuchakaa. Unaona ni kweli? You ate no bread, drank no wine or any fermented drink. Kwamba hakukuwa na unajisi wa chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. And I did this so that you might know that I am Lord your God. Ndio sababu pengine niende nipate yule kijana wangu anaitwa Emmanuel akipata hivi. Sina chuna kidogo, si kweli? Which is okay to every parent. Eh? Kwa hivyo Mungu anakupitia hiyo process. Anakuita, anakutenga, anakupitia kwa process ya perseverance, and then he fulfills because he loves you. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo uweze kukamilika, uweze kutoka kama ile dhahabu ambayo is refined. Amen. Ndivyo wakati unainua mikono hivi ukiambia Bwana unastahili. It's not about me. It's about the glory of the Most High God. Ati wakati unapiga magoti hivyo unamuita, unajua unaongea na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umepewa kikundi uongoze, iwe ni kwa baba, iwe ni kwa mama, iwe ni kwa vijana, you know the kind, unajua lile jukumu Mungu amekuwekelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nakwambia wapendwa, tukifika hapo hutasikia vita kwa ile kanisa. Upendo utakuwa unatawala. Jamani, situkubali kabisa Mungu atumalizie hiyo process so that we don't get shame, so that he gives us to rest, so that we can glorify God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie andiko liko katika Deuteronomy 8, Deuteronomy 8 mstari wa 3 hapo itakuwa ni vizuri mpaka wa 6 hapo.
Maandiko yanasema, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyojua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Papa, kwanza tuanzie hapo moja tu tafadhali Pastor, nikutie nyuma kidogo, samahani. Moja tu, naomba.
Verse 3, verse 1.
Verse 1 please. Sikiza vizuri.
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi, kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu.
Kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Be careful to follow every command that I'm giving you today, so that you may live. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishi si kuishi tu.
Kuishi venye anasema hapa ni kuishi as per the will of God. And remember, God is the Prince of Peace. Nashukuru wengi ati hapa ni wazazi, tunajua nothing is precious kuliko amani. Bwana Yesu asifiwe sana. So that you may live and increase. Increase ni kuinuliwa. Imani yako inainuliwa mpaka chenye Mungu amekupatia, iwe ni shamba linatoa mazao, watoto wako Mungu anawabariki, unakuwa. Diseases, they are not your portion. And may enter and possess the land the Lord promised on oath. Remember how the Lord God led you all the way in the wilderness these 40 years. Si mwanadamu na si adui. Na hapa ninasema because of his love. He's the one who led you. But why did he do so? To humble and to test you in order to know what is in your heart, whether or not you will not keep his commands. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. God tests his children, and we are, because he's God of love. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona time yangu inaenda kidogo na kuna kitu nilikuwa nataka kuguzia kidogo tu kwa sababu ya mambo haya yote, because the Holy Spirit is the one who enables us kukaa kwa Mungu. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nigusie kwa haraka sana. Tafadhali Pastor tupeleke to Matthew 25 verse 1. I will just divert kidogo tu, kuna kitu nataka tuguzie kiasi tu.
Maandiko yanasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Yes. Asante kidogo kwanza. Matthew 25. Matthew 25 is a parable. We know the parable of the 10 virgins. 5 were wise, 5 were foolish. And the word of God says, at that time, the kingdom of heaven will be like the 10 virgins. Ati kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na hawa wanawali 10. So we are not talking about ladies here. We are talking the matters of spirit. Tuendelee kidogo, Pastor. Yes.
Mstari wa pili, watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara.
Yes. Yes.
Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi.
Asante. Tunaongea mambo ya taa. Bwana Yesu asifiwe sana. Taa ni nini katika Biblia? Taa ni nini? Lamp. What is lamp? Sorry? Bless you, Pastor.
Lamp is the word of soma kwa haraka Psalms 119 105. Psalms 119 105.
Ikiwa anasema mstari wa 105 nasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Amen. Hawa wanawali walikuwa na taa. And the wise walikuwa na mafuta wamejibebe, and the foolish hawakuwa na. Remember, all of them, they were virgins. If you're not talking about the issue of the maana tumesema the ufalme wa Mungu umefananisha, ni kweli. Ni kusema wote they were qualified by the word. Walikuwa wako sawa. But now the issue of having extra oil ndiyo inasimama kwa sababu inaita wengine wenye hekima, wengine wapumbavu. And if it was about weaknesses, wote si walilala? So nikisema wote walikuwa nini? But because of oil, five were separated, wise, five were separated, foolish. Pastor, tuendelee kidogo hapo. 6.
Mstari wa 6 maandiko yanasema, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. What is oil? Asante sana. Holy Spirit. Chukua taa ya kawaida. Hii tulikuwa tunasoma nayo kitambo hii. And you have said that the lamp is the word of God. So what happens when the lamp does not have oil? Si ile tambi inakauka. It's true? Now, what happens once it has oil? So, remember here there's the issue of time. No extra oil and the bridegroom is here. And when the bridegroom came, wenye hakuwa na mafuta wakaambiwa tokeni, go. Bwana Yesu asifiwe sana. By the time they were coming back, the door has been, jinsi tumeketi hapa hivi. We have been called. We have the word. And remember, Christ is the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alitembea huku hii dunia 30 years mpaka the time alipatana na the John the Baptist. Ndivyo mbingu zikafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo hapo akabadilishwa akaitwa the Christ, maana Roho aliingia ndani. Na ndivyo akaanza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. So meaning without the Spirit of God, Bwana Yesu asifiwe sana. And they work together. Kwa sababu pia angalia, oil can only fit in a lamp. It cannot fit anywhere else. Na ndivyo unaona, for example, ikiwa pengine roho na hajapata mahali pa kukaa kwa neno vizuri, eh? Basi ndio watu wanaenda kutafuta manabii, ndivyo watu wanaenda kukaa vikao, ndivyo watu wanaenda kufanya mambo mengine yale yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona pale Genesis that at first there was the Word, the Word of was God, na kwamba the Holy Spirit hovered. So he moves around, hata kwa tandani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe jiangalie, uko na taa, mafuta yapo ama hayapo, ama ni ile ya you don't have the spare, isije ukafungiwa ndani. And the time is of essence because you don't know when the bridegroom will appear. May God help us. Isaiah 48:16. Tuone venye Mungu ame.
16, maandiko yanasema, nikaribieni, sikieni haya, tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo, na sasa bado Mungu amenituma na roho yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. And now the sovereign Lord has sent me, endowed with his Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. That's what completes us. Bwana Yesu asifiwe sana. And let me tell you, wenye walimsulubisha Kristo, maana after the crucifixion and the resurrection, si hata yeye alikuwa ameshabatizwa, eh? Ndivyo sasa sisi tulipata the access to the Spirit. Wangejua wangemuua, because men didn't have access to the Spirit of God. If only they knew, they could not have crucified Christ. But it was a plan of God. So that today, na ndivyo aliambiwa, rudini Yerusalemu, I'll send you a helper. Bwana Yesu asifiwe sana. But it does not just come. That is the trickiest part of it. Anaweza kaa sana before he rides kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. It does not just take a night of agony, of crying, oh Mungu nini. Kuna process na Mungu atusaidie kujua the process. Because wakati tulimelibeba neno na Mungu akubali Roho aingie ndani mwetu, we are new and we are sure kurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuweze kuangalia sana, kwa sababu pia kuna process. Wakati Mungu amekusaidia umepata the Spirit of God, how do you maintain that? Kwa sababu Mungu kumbuka Musa wakati alikuwa anapewa mawaidha na the father in law, aliambiwa tafuta 70 elders so that Uwaridhishe, wakusaidie, si ni kweli? So Moses was under the Spirit of God and he had the commandments ambazo ni amri, si ni kweli? And when aliweka wale watu wakfu akawatuma, ndivyo wasaidiane. Kwa nini? Lakini at the end of the day, what happened by the time Christ came? Those people walikuwa wametoa Roho Mtakatifu nje, walikuwa wamebaki na zile vitabu tano peke yake. Sema vitabu za Musa, the Pentateuch, no spirit. Mpaka akauliza, kwani kulienda namna gani? Ni wapi mlipoteza? Bwana Yesu asifiwe sana. Seek sana so that God can give her mercy on you. You get the spirit, but stand firm. Isikuje kuulizwa by the time he comes back. Wasikia wenye aliuliza hawa, ni Kristo aliwauliza, eh? What happened? Mlibaki tu na zile vitabu za Musa. Roho mlipeleka wapi? Angalia sana usikuje kuulizwa ulimwachia wapi. And you are not complete without the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe sana. The word is good, but without the Spirit of God, bado. That's why utasema kitu, it does not happen. Okay. Tusimame kwa sababu ya masaa. Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema. Usinipite Mwokozi,